Mheshimiwa, jiandaa Mheshimiwa Kishimba.
Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, asante kwa nafasi. Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maono makubwa kuja na Wizara ya Mipango. Ni wazi kwamba bajeti hii inayokwenda 25/26 itakuja na sura nyingine kabisa, sura ambayo inaonyesha kwamba kweli kuna Wizara ya Mipango. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nianze na utoshelevu wa umeme nchini. Ni kweli, na hapa nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuhakikisha tunamaliza ule mradi mkubwa wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Na ndio maana sasa tunasema tuna utoshelevu wa umeme. Lakini kwenye utoshelevu wa umeme nilikuwa na mambo mawili ya kushauri. Kwanza, tunaposema umeme unatosheleza inatia mashaka kidogo wakati iko mikoa kwenye nchi hii bado haijaungwa kwenye grili ya taifa. Sasa tunaposema umeme una utoshelevu mkubwa wa umeme, mfano mzuri, mimi nitoe mfano kwenye mkoa wetu wa Lindi, hasa wilaya ya Liwale, tunachangia bwawa la Mwalimu Nyerere kwa asilimia 26, lakini bado hatujanufaika na umeme wa grili ya taifa. Kwa hiyo ni matumaini yangu wakati tunakwenda kutosheleza kiumeme, basi nione mipango ya bajeti inayokuja kuhakikisha mikoa ile ambayo haijaingizwa kwenye grili ya taifa inaingia kwenye grili ya taifa ili tuweze kufaidi keki hii wote kwa pamoja. Ushauri mwingine, niende kwenye walipa kodi. Je, population yetu ya Kitanzania inalingana na idadi ya walipa kodi tulionao? Na hapa naomba niwashauri waziri wa mipango na waziri wa fedha kuhakikisha kwamba kila mwaka tunakuja na takwimu ambazo zinaonyesha kwamba mwaka jana tulikuwa na walipa kodi kiasi gani na mwaka huu tuna walipa kodi kiasi gani vis-a-vis ongezeko la watu, ongezeko la idadi ya watu hapa nchini kwetu. Sababu zipo nchi zina population ndogo lakini zina walipa kodi wengi kuliko sisi ambao tuna population ya watu milioni 60 lakini tuna walipa kodi wachache. Kwa hiyo hapa naomba nishauri serikali, nishauri wizara ihakikishe kila mwaka inazalisha walipa kodi wapya, na hii itapunguza hii kimbiza kimbiza ya walipa kodi wachache, kwa sababu hawa walipa kodi wachache tunawakamua sana ili tuweze kukidhi bajeti zetu. Lakini serikali ichukulie jambo hili kwamba kila mwaka lihakikishe linaongeza idadi ya walipa kodi. Jambo jingine, ushauri mwingine ni shauri, ni kweli bajeti ya kilimo imeongezeka kwa kiwango kikubwa sana, na hapa niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa maono makubwa ya kuipandisha wizara hii ya kilimo kwa na bajeti kubwa kiasi hiki, na matokeo yameanza kuonekana. Ni kweli kabisa kwamba baada ya kilimo kupandisha bajeti tayari tuna ziada ya chakula. Mfano sisi kule mikoa ya Lindi na Mtwara uzalishaji wa korosho umepanda sana. Lakini hapa ushauri wangu, tunaunganishaje kupanda huku kwa kilimo na miundombinu ya barabara? Tunazalisha sana, wakulima wetu wanazalisha sana. Tunahitaji sasa mazao haya yafike kwenye masoko. Mazao yanatakiwa yaende viwandani, mazao yanatakiwa yafike kwenye masoko. Lakini je, tumejiandaa vipi na ujenzi wa mabarabara? Kama sikosei, huu ni mwaka wa tatu. Mimi kwa mtazamo wangu sijaona mradi mkubwa wa barabara kwenye nchi yetu ambao umekamilika kwa ndani ya hii miaka miwili mitatu. Kwa hiyo naomba kwenye bajeti hii inayokuja kwamba bajeti unganisha yafike kwenye masoko.
Taarifa.
Mfano mzuri, mkoa wa Lindi na Mtwara ni wazalishaji kubwa sana wa mazao ya
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
Taarifa,
korosho. Wazalishaji wakubwa sana wa mazao ya korosho,
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
taarifa, taarifa.
mazao ya ufuta. Lakini bado
KUCHAUKA, una taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumpa taarifa mzungumzaji kwamba barabara ya Kidatu Ifakara imekamilika. Na anachokisema Mheshimiwa mbunge ni jambo la muhimu sana kwamba kukamilika kwa barabara ya Ifakara Kidatu kama mradi wa barabara Ndio kunaunganisha barabara yake moja ya kuunganisha mkoa wa Morogoro na Lindi, mkoa wa Morogoro, Malinyi, Kilosa kwa Mpepo kwenda Ruvuma na kwenda Njombe.
Asante Mheshimiwa Kuchauka.
Kwa hiyo nataka nimsisitize azitaje hizo barabara kwa sababu zinaenda kwake.
Mheshimiwa Senga, asante. Mheshimiwa Kuchauka, endelea.
Asante, naipokea taarifa yake. Nilichokuwa nazungumza kwamba ufungamanishaji wa kilimo cha kisasa na miundombinu ya barabara. Kwa mfano, nikatoa mfano mkoa wa Lindi, pamoja na uzalishaji mkubwa wa korosho, pamoja na uzalishaji mkubwa wa ufuta, lakini ndio mkoa pekee ambao hatuna mradi mkubwa wa barabara. Barabara mkoa wetu wote hausomani, kutoka wilaya moja kwenda wilaya moja, kwenda kutoka mkoa wa Lindi kwenda mkoa mwingine, bado barabara zetu hazisomani. Kwa hiyo utaona kwamba hii kuongeza kilimo hakutatuiona ile tija kuongezeka kwa kilimo kwa sababu ya shida iliyoko kwenye mabarabara. Vile vile ushauri wangu naomba niutoe kwenye ujenzi wa vituo vya afya, mashule na kadhalika. Na hapa vile vile niendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa namna alivyotekeleza miradi hii kwa upande wa elimu, upande wa afya, lakini naomba nione kwenye mpango huu namna ya kupata watumishi, kwa sababu kama tunakuwa na hapa niseme tu kwamba kwa upande wa vifaa tiba navyo vinafanya vizuri, lakini bado tuna tatizo kubwa la ajira. Utakuta kituo cha afya chenye ikama zaidi ya watu 25 inahudumiwa na watu watatu. Kwa hiyo na hapa mimi naomba kwenye bajeti hii inayokuja tuone namna ya kuongeza idadi ya watumishi iendane sawasawa na uwekezaji uliowekeza kwenye sekta hii. Mwisho kabisa, kwenye sekta ya bandari, ni ukweli usiopingika, bandari yetu ya Dar es Salaam uwekezaji ni mkubwa na tumeshaanza kuona manufaa ya uwekezaji ule. Naomba sana tuone na bandari zingine ili bandari ya Dar es Salaam iweze kupata msaada. Kuna bandari ya Mtwara, kuna bandari ya Maziwa Makuu. Na hapa naomba nisikitike sana kwenye bandari yetu ya mkoa wa Lindi. Bandari ya Lindi ndio imesahaulika kabisa. Lakini kwa namna ya uzalishaji mkubwa unaozalishwa Lindi, mimi nitegemea nione sasa twende na bandari ya Lindi nayo ionekane kwenye bajeti hii. Na ionekane sio tu kuonekana kwenye bajeti, ionekane ikipewa kipaumbele na iweze kutekelezwa kwenye mpango huu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi.
Asante Mheshimiwa Kishimba, jiandaa Mheshimiwa Gulamali, jiandaa Mheshimiwa Ita.